Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tuchukue dakika 5 tupate tiba ya nafsi. Dakika 5 tupate mirathi ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yurath dinaran wala dirhama, hawarithiwi dinar wala dirham, walakin yurathu alilma. Kutoka kwa manabii wa Allah tabaraka wa taala tunapata urithi wa elimu, na elimu ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipa nafasi ya kwanza katika ulimwengu, kwa sababu kwenye elimu ndipo utamfahamu Allah tabaraka wa taala, kwenye elimu utamfahamu mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam, kwenye elimu utafahamu wajibu wako hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Falidhalik, kwa sababu hii tunachukua hadithi moja ya Mtume aliposema rasul amr alislam. Mtume anatuambia kwamba kichwa cha jambo ni Uislamu. Ili swala zako zikubalike, ili funga zako zikubalike, ili sadaka zako zikubalike, ni wajibu uanze na step 1 ambao ni Uislamu. Na Uislamu ndio ule ambao tumezungumzia katika hutuba za Ijumaa za mfululizo, tukizungumzia maana la ilaha illa Allah wa shurutiha sab'a. Tulizungumza maana ya pale mtu anaposema la ilaha illa Allah amemaanisha nini, kwa sababu neno hili limekuja kwa lafzi na kalima za Kiarabu, na Makuraish akiwemo Abu Jahal walifahamu ili neno la ilaha illa Allah linamaanisha nini. Walipolijua wakamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakizungumza kwenye vikao vyao vya kahawa na baraza zao za kamari, ajala al-alihatan ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hii ni aya na Qur'an sura. Mwenyezi Mungu akachukua maneno ya kina Abu Jahl akayafanya yako ndani ya Qur'ani, yanasomwa mpaka kiyama kisimame. Kwa nini waliyasema haya? Kwa sababu walielewa la ilaha illa Allah. Walipoifahamu wakasema kwa kejeli, hivi Muhammad anajalia kwamba sisi tuwe na Mungu mmoja tu? Jambo hili linastaajabisha. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa na miungu 360 na ndani ya Kaaba ya masanamu. Kuna Mungu wa mvua, kuna Mungu wa watoto, kuna Mungu wa biashara, kuna Mungu wa afya, kuna Mungu wa magonjwa na kila aina ya miungu. Na miungu yote hii Makureishi wanashangaa, bado sisi tuna matatizo na balaa. Leo huyu Muhammad mtoto wa juzi tu anakuja kutuondolea hii yote hii, atuambie sasa tumwelekee Mungu mmoja. Hiyo ndio maana ya nini? Alislam. Ndio Mtume akasema rasul amr alislam, kichwa cha jambo ni Uislamu. Mwanadamu asalimu amri kwa Allah tabaraka wa taala, mazuri yake na matatizo yake yote akubali kwamba anatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Qul kullu min indillah, Muhammad sema majambo yote haya yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Famali haulai qaum la yafqahuna haditha, hawa watu wana shida gani? Mbona hawafahamu maneno? Mbona hawaijui la ilaha illallah? Na mbona hawataki kuielewa? Na wakifahamu vizuri, huu msikiti utakuwa mdogo kwa swala. Lau ingelikuwa hawa watu wamejua la ilaha illallah, wangejaza hizi safu za msikiti hapa Khairat, wakajaza msikiti Mashahara.
Lau wangefahamu neno la ilaha illa Allah. Ibrahim alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'an sura Al-Baqara, idh qala lahu rabbuhu aslim, pale aliposema Mola wake Ibrahim, Ibrahim silimu, qala aslamtu lirabbil alamin. Ibrahim akasema ndiyo, nimekubali, nimesalimu amri kwa Mola wa walimwengu. Amesalimu amri. Mwenyezi Mungu akimuita kwenye kuswali, Ibrahim anaswali. Mwenyezi Mungu akimuita kwenye kuchinja mwanawe, Ibrahim anakubali, anachinja mwanawe. Ibrahim akiitwa kwenye funga, anafunga. Hivi ndivyo maana ya Uislamu. Sasa Mwenyezi Mungu ametuita kwenye kuswali. Wako wapi waliosema la ilaha illallah? Wako wapi? Idh qala lahu rabbuhu aslim, pale Ibrahim alipokuwa na Allah silimu, kuwa Muislamu. Qala aslamtu, Ibrahim akasema nimesilimu, nimesalimu amri. Amri zote ni za Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akiniambia sali na sali, funga na funga, toa sadaka na toa. Hiyo ndio maana ya nini? Uislamu. Kwa hiyo Mtume aliposema rasul amri alislamu, kichwa cha mambo yote duniani ni Uislamu, wa umuduhu, na zigingi za huu Uislamu, as-salatu ni swala. Ili Uislamu usimame vizuri, ili ubakie kwenye maisha yako ama yangu, swala ndio vigingi vya Uislamu. Ili ule Uislamu usiyumbe yumbe, lazima swala iwepo kwenye maisha ya kila mmoja. Je, vigingi vya Uislamu viko wapi? Tunapoliweka tent, naam, tunapoliweka tent ama chandarua, lakini ikawa hatunaga vigingi, kitasimama? Hakuna. Ilo hema litaanguka, litaenda na upepo. Lakini